Okay, right now katika kipindi sijui kama msikilizaji umeweza kusikiaga ugonjwa fulani kwa jina Parkinson's. I have a rough idea of what it is. Ni kwamba sijui nitasema unatetemeka, yani mikono ya lakini nimeleta mgeni wetu wa leo kwa jina Nduta. Nduta, naomba kabisa uweze kujitambulisha vizuri.
Habari zenu.
Ah, ah, si habari zenyu. Unaongea na mtu mmoja.
Oh, sorry, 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 sorry.
You have one listen at a time.
Okay. Mi naitwa Nduta. I am mtu anaishi na Parkinson's disease.
Yes.
Ningependa kusema kutetemeka si the only symptom inakuanga nayo. There are almost 40 symptoms. So kutetemeka si kila mtu atatetemeka pia, cause kila mtu ako na hii condition huwa ina jipresent vitofauti vitofauti. So hawezi sema venye mi niko, venye mi na present, the next person hatakuwa exactly the same na mimi. Yeah, so hata hiyo inaletanga complications kuhusu diagnosis, kuhusu treatment, vitu mingi. Yeah.
Okay. So symptoms kando na kutetemeka huwa ni nini na nini?
Hey, mingi sana.
Unaweza kujua vipi kwanza una Parkinson's?
So wacha turudi nyuma kidogo. Parkinson's inajulikana kama issue ya nerves, nervous system, but shida haswa inakwanga in the brain. So in the brain kuna kitu inaitwa neurotransmitter, dopamine. I'm sure watu wamesikia dopamine, dopamine wanaitanga the happy hormone. Haina hiyo responsibility peke yake kwa mwili. It's responsible for sleep, digestion, movement, ama venye tunasemanga mobility, hata mafikira, depression, anxiety, iko na roles mingi sana kwa mwili. So ukijikuta uko deficient, sasa ndo wanasema uko na Parkinson's. Yeah.
Ah, okay. So deficiency inaletwa na nini? Ya dopamine.
Kusema kweli hawajui kabisa kabisa, but what chenye wanasema sahizi, zile cells kwa brain zenye zinafaa kutengeneza hii neurotransmitter either zinaanza kukufa ama they're not, haziproduce vile zinafaa kukuwa zina produce.
Na nini kinasababisha?
So wanasema inaweza kuwa environmental factors, maybe exposure kwa kitu kama fertilizer. Kuna mingi sana zimebaniwa. Hata juzi nimesikia kama unaishi karibu na a golf course within a certain like distance, ni rahisi sana kupata hii ugonjwa because of zile pesticides wanatumia kwa hiyo golf course.
Okay.
Yeah.
Other than that?
Genetics pia wanasema kuna angle kiasi, but neither here nor there. Kuna venye kwa familia yako kama kuna mtu alikuwa nayo kitambo, maybe a mother, a father, a grandparent, hivyo hivyo, kuna likelihood kwa hiyo familia bado ataipata. But sasa kwangu hakuna mtu aliyekuwa nayo, na yangu iliappear nikiwa msichana mdogo, which is something very rare.
Okay. Ukiwa na miaka mingapi?
So nikifikiria nyuma sana, kulikuwa na tu vitu hazikuwa fiti kabisa, but unajua ukigrow unaziignore tu, something like ukisimama unasikia uchungu kwa miguu ama to small things here and there. But sasa kutetemeka, nilianza kutetemeka when I was about 14 or 15 nikiwa high school.
Okay.
Yeah.
So kwa msikilizaji ambaye anasikiliza kipindi hiki, nikupatie fursa kuweza kudefine what is Parkinson's.
Parkinson's inajulikana kama a nervous system disorder ama a neurological condition that inaendelea na miaka. So ukidiagnosiwa leo, maybe in 2-3 years itakuwa inakaa tofauti vile inakaa saizi. Mimi nikianza, it progresses, yes.
It worsens? Okay.
We can say that. Mi nikianza kutetemeka bado nilikuwa najiweza, nilikuwa naweza kujifulia, nilikuwa najipikia, nilikuwa naenda class, nilikuwa nafanya vitu mingi mingi mingi. About 10 years down the line, roughly, maybe 15 years, sasa nimejikuta hata saa zingine kama sijameza tembe, kama sijakunywa dawa zangu, kama sija replace hiyo dopamine, ni ngumu sana kufanya vitu. Hata kuamka asubuhi, even kutoka kwa kitanda ni shida, kujivalisha nguo ni kama umekaliwa na kitu nzito.
Unasikiaje?
Sijui nitakuelezeaje. Mwili haitaki, imejilock, imejifunga kabisa. Sijui nitakuelezeaje. Miguu zinasikianga kama ziko 80 kgs moja, hata kulift hivi ni ngumu sana. Unasikia weak, unasikia maybe umepata, so huwa anasema before shaking sometimes unaweza jikuta uko na depression, uko na anxiety, uko na mashida za kudigest. So hizo ni some of the signs zinakuambianga enda uone daktari, enda uone daktari mapema.
So ukianza kusikia uzito kwa mguu, kwa miguu rather, ako na dalili zake.
Yes. Kila mtu ako na different experience. Yes.
Okay.
Yes. But kuna certain things almost kila mtu ako nayo. Digestive issues almost kila mtu ako nayo. Kukosa usingizi usiku pia, insomnia is another one. But unajua sasa ukiangalia hizi symptoms sometimes hauoni how they are connected because ni tofauti tofauti kila mahali kila mahali. Yeah. So ile kitu ningeambia watu ni kama una uwezo soma, jielimishe, learn about the condition. Ukiona mtu unashuku ako nayo pia muulize kama ameona daktari, vitu kama hizo. Yes.
Okay.
Yes.
Twitching?
No.
Okay.
Not twitching necessarily, but sasa nikimeza dawa ikiwa too much in the system, so if kama sija medicate nitashake. Niki over medicate kuna involuntary movements pia zinakuja hii side ingine. So it's una balance between.
Kwani you're not taking the right dosage? What do you mean?
So challenge is, shida ni madaktari wanapea kila mtu dose moja. Tembe ni moja. So either ujikatie
Kwa hospitali za umma ama private hospital?
Anywhere. So tembe inatokanga with a specific dosage.
Okay.
So either utajikatia we mwenyewe ukigauge venye mwili yako inajisikia, ama unaweza work closely na daktari wako. But pia in Kenya kuna shida kubwa sana ya madaktari because neurologists in all of Kenya, I think hata hawajafika 25 saizi, na wengi wanakuanga Nairobi. So all of rural Kenya hawana service kutoka our neurologists, and they are the ones wanaweza diagnose hii condition na wakupatia dawa. So watu wengi sana are completely underserved. Hakuna nurses wenye wamefanya training ndo waweze pia ku recognize hii condition na pia waanze kudiagnose na kupeana madawa. So inaleta, there's a big gap. Kuna shida kubwa sana huku Kenya.
Okay. So far nini kitu gani unashindwa kufanya your daily life?
Kama sijakunywa dawa, singekuwa hapa saizi. Singekuwa hapa, singeweza kuoga, singeweza kuvaa nguo, singeweza kutoka kwa nyumba. Hii condition inahitaji almost 24-hour care, but ina depend pia na progression. Mi nimekuwa nayo for almost 20 years now and bado najiweza, na nashukuru Mungu bado najiweza, but pia hii uwezo wangu si all the time. Yes, so yeah, virahisi sana inaweza kuwa burden kubwa sana kwa familia, kwa government, kwa nchi. But watu wakipata ile support wanahitaji, if they get the right medication, wakipata the right doctors, hii condition inaweza managiwa. Na pia ningependa kuuliza watu wakiweza kujiunganisha na a support group, ya kwamba kuna Parkinson Support Group of Kenya. Saizi tuko na presence Nairobi, Nakuru na Kisumu, na wanasaidia families who have this person mwenye ako na hii condition, 'cause hii condition siwezi beba mi mwenyewe peke yangu.
Okay.
Ina affect watu kwa familia yangu, ina affect watu nafanya kazi nao, ina affect the community generally. So vitu kama support groups zinakuja zina create support for those who are supporting people wako na condition kama hii. Yeah.
Okay.
Yeah. Unakaa uko lost, unakaa uko sad, unakaa unafikiria sana.
I once took a friend of mine. No. I once took a friend of mine. Kitambo kidogo alikuwa ameenda kuona dentist. Na dentist alikuwa anamtoa, I think root canal, either alikuwa anamtoa ma root canal, but anyway, one of those procedures.
Meno.
And the doctor was shaking totally. Umenielewa? And alikuwa daktari young, kidogo umri wake ulikuwa umesonga. Lakini wasiwasi wangu ulikuwa ni akikosea kidogo, what happens?
Hiyo ni kitu ingine. Balaa, nikwambie balaa. Kuna vitu mingi mi hujiuliza ni kazi gani siwezi fanya kwa hii maisha. Siwezi kuwa bartender, siwezi kuwa photographer, kuna vitu mingi, siwezi kuwa surgeon. Hiyo ni kurisk maisha ya mtu mwingine. Na pia kitu kingine ningependa kusema ni watu wengi wakipata hii condition usually wanakuanga above 60 years on average.
Maanake ni ugonjwa wa mtu ambaye kidogo umri wake, you don't look old. How old are you?
I don't look old. Thank you for the compliment. Niko 34 saizi. Turning 35 this year, yes.
Yeah. Yeah. You're still bado kweni wewe serikali wanakuconsider kama youth.
Yes, so youth, imagine.
Yeah.
Yeah, so kesi yangu ni rare kiasi, but globally tunapata hii condition inadiagnosiwa more and more with younger people and more and more with a lot of different people. So I think globally saizi imefika almost 11 million reported cases.
Or too young.
No, general.
Okay.
General, yeah, but kwa watu young inapanda pia, ina increase. Hata nimemeet watu wawili walizaliwa nayo, which is very, very rare. Yeah, it's crazy. Kuna wenye walidiagnosiwa, kuna mtu ako US aliniambia alidiagnosiwa akiwa 24. So I'm not sure kama ni chenye tunakula, kama iko kwa hewa, kama ni pollution, kama ni exposure to fertilizers ama pesticides ama hizi vitu zote, ama ni stress, ama ni emotions, who knows.
Umesomea nini?
Nimesomea communications actually.
Okay. So are you practicing?
Currently no, but I use those skills in my own entrepreneurship.
Okay.
Yeah.
No, so unafanya biashara gani?
Naweza ita biashara kweli ama ni tu okay, ni biashara I guess. Tunafanya kazi in entertainment along with my care partner. We work in the music industry basically.
Okay.
Yeah. But Ki?
Care partner inamaanisha nini? Care partner.
Care partner inamaanisha mwenye ananijalia na pia he's my partner.
Oh, he's your partner.
Yes, yes, he's my partner and he's
So sema tu boyfriend yako.
No.
Okay.
Term official ni care partner because it's beyond, inaenda beyond relationship.
Because even caregiving is a whole separate role. Ndo nilikuwa nakuelezea, siwezi survive bila mtu ananijalia, bila someone who's taking care of me. So even tukienda support group, huwa tuna meet kama warriors side moja and then caregivers wana meet side ingine, because hata the burden of care inakwanga nzito sana, na pia caregivers wanahitaji kujaliwa pia.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
How long have you been dating?
That's off-air conversations, honey. Those are off-air conversations.
Oh, okay. Sorry.
It's okay, it's okay.
He's here, so sijui nimpatie nafasi pia ende on air.
No problem. Ni ukweli. Tutaongea off air, tutaongea off air.
No, just to ask him because you see, the way you're saying, vile tu unataka support ya you have a group where you people go and talk.
Utawasalimia?
Siko peke yangu napitia unapitia kile unachopitia.
Pole, simu imeanguka.
No, it's okay. So na kuna mtu pia anasikiliza kipindi na yeye ni caregiver. So ningependa sana kusikia kutoka kwako. First of all, unaitwa nani? Karibu sana kwenye kipindi.
Naitwa Martin.
Martin.
Yes.
Jinsi anavyosema si rahisi. Ha, would I say you live with this?
Kweli, kweli.
So hata tukimeet, kitu ya kwanza nilimwambia, because anafanya kazi in entertainment, alikuwa ananiambia kuja gig, kuja gig, kuja gig. Nilikuwa namwambia mi niko na condition, niko na Parkinson's, nitakujaje? Alikuwa anasema, ah, we come tu, haina shida. So finally tulimeet and alikuwa so carefree, alikuwa na see beyond the condition. Hata saizi nimeanza kutetemeka, as you can see.
Yeah.
Yeah, so saizi medication ina wear off, but wacha nimpe nafasi ajiongelelee pia. Yeah, usinione huruma. My life is for the living.
I know, right?
Lazima tuishi maisha.
Yeah.
Hii ni kitu niko nayo, yes, but it does not define me. This is not the whole of who I am. Na hata ni yeye aliniambia hivyo. Aliniambia, I don't see the condition in you. I see you beyond the condition. Wacha nimpe nafasi.
Okay.
Yes, so ningesema kama wewe ni caregiver, yes, unaishi na hii kitu, tuseme partner wako ama mzazi wako ama sibling ama cousin
Ama kazi pia.
ama ni mtu unafanya naye kazi, ni ngumu, but bado kuna support huku nje. Kuongelesha watu, kuongelesha fellow caregivers ni very important, kwa sababu kila mtu ako na experience different, lakini saa zingine kudeal na mtu anapitia kitu kama hii, kuna ile rock na hard place unawekangwa kama caregiver, kwa sababu akiwa kwa tough situation zake, tuseme pia inaenda kwa akili.
Yeah.
Maybe sasa hiyo time hata ni ngumu kuongeleshana vizuri, maybe mnaanza kukasirikiana, maybe kuna kwa, lakini sasa wewe na wewe umuelewi.
Yeye hakuelewi na wewe pia umuelewi, anashangaa kama ni mimi nimejaribu.
Kuna stress. Kuna stress ya relationship na pia kuna stress sasa ya condition.
So kuna yeah.
So inakuja double double.
Na sasa yeye ile time ako tuseme ako overwhelmed,
Yeah.
Niko down.
mimi siwezi tuseme express kitu hard, kwa sababu saizi already mwili yake tayari inapitia vitu mingi.
Yenye imekubo.
So hiyo time saa zingine una need kwenda tu kutoa
And
Kutoa hiyo stress kwenye
hiyo stress. Sasa zingine saa mimi kama mimi niko kwa entertainment, mimi ni DJ and na nafanyanga events, so music inakuwa big part of my
so utoe hiyo stress aje?
healing.
ni healing, naenda na mix naendelea kutafuta mangoma na meet na watu.
Na meet na watu.
But pia hii meeting kwa hizi support group imesaidia because unaona caregiver anapea story yake, anasema hata mimi patient wangu mazee, hata leo asubuhi amenisumbua nini hiyo,
Hata mimi.
So unamuona kama patient ama unamuona kama your life
hata mnajipata mnacheka.
Mi ni binadamu.
partner? Yeah.
Partner first, but saa zingine
Yeah.
Yeah.
lazima ukumbuke pia ni mtu anapitia condition fulani, kwa sababu saa zingine medicine haifanyi, saa zingine mwili imekataa, saa zingine kuamka.
Ni patient. What do you mean saa zingine medicine ifanyi?
So kuna complications ina arise. Hii condition iko na maneno mingi sana. I think hata hii half an hour tuko nayo haitoshi, but it's okay. Kuna venye ukimix dawa na protein ita take a really long time kuwork. Saizi nikimeza dawa, 'cause tumbo yangu iko a bit empty, 20 minutes hivi I'll be back. Sitakuwa natetemeka tena. But sometimes unakuta tu mwili imekataa. Sijui nitakuelezea aje. Sometimes it just doesn't work. And that means siku kama hiyo, ama hormonal shifts, especially kwa females, exactly.
Wanawake, yeah.
Kwa cycle yangu inakuanga mbaya sana. And that's hiyo time ndo sasa I'm so vulnerable na nahitaji as much support as possible. But pia ni kitu private sana. So inaleta pia a whole new issue. Siwezi hata jisaidia hiyo time, lazima ni lean on somebody else. It's crazy.
It's that bad.
It's crazy.
It's that bad.
Ni hii kitu, the line between disability and ability ni dawa. Dawa na exercise. Aya, tuweke hiyo kando.
Do you exercise?
As much as I can. Leo nilifanya yoga, it's been a while since I did. Tunaendanga tu na flow. Mwili sometimes inakataa, akili pia motivation. Motivation is another symptom of this condition. Kuna kitu inaitwa apathy where hautaki kufanya kitu yoyote yoyote yoyote. 40 symptoms. Ukipata nafasi, soma tu. Mingi, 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 super unrelated, but kuna hope. Unaweza manage hii condition, unaweza medicate ukiwa na uwezo, ukiwa na daktari, maisha inaweza endelea. Unaweza reclaim maisha yako. I think watu wengi wakipata hii diagnosis wanaonanga ni mwisho ya maisha, hakuna kusonga mbele, but hiyo pia ni kitu hii condition inakujanga nayo, because inakukalia, inakalia mwili yako, inakalia maisha yako. Haitaki usonge, haitaki ufanye kitu. So lazima wewe mwenyewe ujichagulie, useme sitabaki hapa, nitaishi maisha. Usituangalie hivyo.
Experience yako, the worst experience unaweza sema ni gani?
Ni mingi, but ai, hata sijui nitakuanzisha wapi. Kuna wakati nilitumia SGR, I think around COVID time.
Yeah.
Na hiyo time sikuwa nimediagnosiwa, and pressure ya time huwa inani affect sana. Hata leo nimejaribu sana, sija panic, but hiyo time ilikuwa mbaya. So tumechelewa ni nini, tunakimbia through the place, hawaelewi ni nini inaendelea. Nilikuwa nimejaribu kusimama upright, mgongo inasikika ni nzito, so nimebend forward. Akaniambia viatu zangu hazikuwa na grip poa. It was just a bad experience.
What happened?
Walinizungusha, ilikuwa too stressful. Walikuwa wananiuliza, madam, mbona unatetemeka? Waliniweka kando, najaribu kuwaambia niko na shida ya mwili, wanasema hapana, umebeba kitu haufai kuwa umebeba, juu mbona umeanza kutetemeka zaidi? Ai, it was not a good experience. But sasa kurudi, tukirudi watu walikuwa wanauliza nini mbaya na huyu madam, na ni COVID time, unaweza imagine watu walikuwa nadhani nakufa ama kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Wanaongelesha kila mtu ako around me, hawaniongeleshi mimi mwenyewe. So finally niwaulize, mbona hamniongeleshi mimi? Najua mwili yangu inajionyesha sijiwezi, but akili yangu iko 100%. So niliwaambia tuli have a very bad experience tukiteremka hivi, wakasema oh, pole pole pole, wakatupea a whole cabin tukirudi sasa.
Yeah.
Just mimi na marafiki zangu. So walirekebisha in a way. But I think reason nilikuwa na have bad experiences hivyo ni juu sikuwa nimeaccept, sikuwa nimejikubali, sikuwa nimeaccept even ndo maisha yangu iko saizi.
Yeah. Yeah.
The minute nili accept, ile support inatokanga from strangers, ile upliftment. Hata because nilianza kuongea about this on social media, strangers kila mahali wananiambia you're healed, you're healed in Jesus name. Sikuwahi dhani kitu kama hiyo inaweza happen. Watu wengi wakikuja nyuma yangu wakisema you're so amazing, you're so inspiring, this is incredible, you're healed, you're healed, you're healed. Ai, roho yangu inapasuka na just overwhelmment and love. It's beautiful.
So when you say it's a nervous thing, ina maana kwamba hata kando na kushake mikono, mgongo wako una
Hey, bad, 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 bad. Shoulders, mgongo, I think hata hizo ndo first symptoms nili notice nikiwa mdogo. Hata kabla kushake nilikuwa naambiana kwa nyumba, si mtu anifinye tu mabega, si mtu ani, cause zilikuwa zimeshikana sana. Hata saizi at the worst nikisikia vibaya sana, huwa inaanza huku kwa mgongo, shoulders and back and my feet under. Very, very painful. Hata pain is another symptom.
oh, ni pain, uchungu kabisa, unaumwa.
Yes, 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 yes. Kuumwa.
Okay.
Like, sijui ni kama kisu ime.
Na hakuna dawa ya maumivu inaweza kutoa.
So shida ni kama nitakuwa na hii condition for a long time, daktari aliniambia either nifanye brain surgery, niongeze, basically nikuwe bionic, niongeze electric things into my body, ndo brain yangu i receive your electrical signal, idanganywe it's receiving dopamine, or nikunywe dawa for the rest of my life.
Okay.
Nikiongeza painkillers juu ya zile dawa tayari nakunywa, liver yangu sitachoka. To assume nikiishi mpaka 75, I'm 30, 34 right now. Nataka kweli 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 kuoverload system yangu na hizo vitu zote, ama lazima nitafute njia zingine tofauti za kujisaidia kama yoga, meditation, kuswim, kutembea, just vitu zenye zitanifanya ni feel better. Yeah.
Okay.
She's looking so serious.
No, we learn every day.
Yeah.
Yeah. Kutembea?
Inakuanga ngumu sometimes.
Naona hata kichwa kimeanza kushake.
Yeah, kila mahali. Hata saizi si mbaya. Saizi I feel like bado like niko na control of my body. Ikiwa peak ina take over kila kitu, na hata kushika simu hivi.
Yeah. Like una shake hata kichwa everywhere.
Shida. Everything. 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 Legs kila mahali. But kuna wenye hawata shake. But pia kuna stiffness, kuna rigidity. Hii maneno iko na maneno mingi sana.
Oh, okay.
Na you need to see so many specialists. So neurologist ni wa kwanza. Psychiatrist labda, psychologist labda, nutritionist lazima, physiotherapist lazima.
Yeah.
What am I forgetting? Kuna almost 7 specialists ndo uishi vizuri na hii condition.
You have to see them.
Where's your medicine right now?
In my bag.
Unatembea nayo siku zote?
Alikuwa nataka kuchukua bag yangu yake kando, nikamwambia mimi niko na separation anxiety na hii bag, wacha ikae hapa kando na mimi because it's my lifeline.
Ushaenda mahali ukasahau dawa? Because it happens. Unatoka alafu unasema, "Oh my God."
I think nakuanga na backup on backup on backup because dawa ikisahaulika, maisha yangu inasimama.
Ni story nyingine.
Lazima nirudi kwa nyumba ama because hata siwezi enda kwa chemist niwaambia nipe tembe moja. Hawauzi hivyo.
But it doesn't affect your bowels?
It does. Constipation ni symptom ingine. Hemorrhoids ni symptom ingine. Vitu mingi. Hata hii last week I've had such a hard time with digestion. Nimekuwa down almost the whole week. Yeah. And sasa ukipata hizo shida za constipation and digestion, dawa pia haiacceptiwi vizuri na mwili. So it's just a problem compounded on another problem on another problem. Yeah. But there's hope. There's hope. There's hope.
Wewe ni mtoto ngapi kwa familia?
Kuna 5. I have 4 brothers.
Okay.
Yeah.
You're the last one.
I'm the middle.
Okay. A middle child.
Yeah. Only girl, middle child.
Oh, wow.
Yeah. Yeah.
That's nice.
No, not really.
Wazazi wako? No, si wanasemaga according to the research, the middle children are usually the most successful.
I hope that's not true because I wish success on all my brothers, but if it's true, sawa, nimekubali.
Okay. Your parents?
What, nini swali?
Especially your mom. Yeah.
So biological mamangu aliaga kitambo, babangu akaoa tena.
Oh. Oh, sorry.
It's okay.
Yeah.
Bado wanani support sana.
Yeah.
They're very helpful.
Yeah.
Yeah. So as much as tuna spend time na huyu, pia mi spend time mingi sana kwa nyumba.
Yeah.
I'm between mostly at home with them, yeah, and yeah.
Okay. Okay. So, Martin, right?
Yes.
You have to cook three quarter of the time.
Cook, yes. Yes.
Okay.
Yeah.
Usafishaji wa nyumba.
Hapana, hiyo tuna
Usafishaji tunatafuta mtu for sure, lakini kupika, but siku
There's someone who comes. Yeah.
Ni mpishi poa, ni mpishi poa, ni mpishi poa.
hizi uzuri mi ni mpishi. So, yes,
Mamake alikuwa chef, so hapo
Oh.
yeah, aliangukia mtu anapenda kupika, so.
nimeangukia. Yeah.
Okay.
Domesticated man, tunapenda sana.
Wewe. Usipeleke mato hivyo.
I'm saying that with so much love and appreciation in my heart because mi sitaweza kujifanyia hizi vitu.
Yeah.
Yeah.
Kama Mungu amemleta kwangu, mbona nisimcelebrate?
Kweli.
I know, right? Kila mtu pata mtu wake.
Kweli, kweli, kweli.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Wedding bells lini? Msikose kunialika.
Usimpe pressure partner, si wife ama husband.
Tukuite. Hata kama ni life partner.
Inaweza kuwa for life. Nani alisema ni lazima tufunge ndoa?
Yeah.
Hakuna mtu alisema.
Labda tutaenda kwa AG.
Tutaona.
Yeah.
But pia hiyo kujifunga na legally.
Strength ya Nduta ni gani? What's her strength?
Her strength.
Yeah.
Si moja. I hope.
Nduta, please, that question was not directed to you. Yeah.
Naweza sema ni usumbufu wake ni kama ndo strength yake, like haezi resilience, like akubalingi ku give up, akubalingi mtu amwambia haezi fanya kitu.
Resilience.
So hiyo ndo inampushingi kila siku. Hata kuna matime mwili nakataa asubuhi na mwana amejitoa anajaribu kufanya ka exercise. Hiyo naweza sema kwa this whole experience inamsaidianga sana ku move na kuinspire people pia.
Kukop.
Yeah.
Sitadanganya, hii condition si rahisi.
Okay.
So nilijichagulia, nilisema kama condition inajaribu kuniweka chini, hakuna kitu ingine kwa hii maisha itaniweka chini. Na hiyo ni motivation yangu sasa kupush kwenda mbele. Juzi tumetoka Azerbaijan kwenye Ruto alikuwa, nilipewa nafasi ya kuongea during that forum juu ya kupush tu, juu ya kuinsist niko na sauti, nitaongelelea wenye hawana sauti, you know what I mean? Hii condition sikupewa mi mwenyewe, nilipewa for a reason. Na kaa inamaanisha my noise making advocacy yangu itasaidia the next ama whoever is coming after, I will do it.
Yeah.
Yeah.
So we will say rarely inashika vijana.
No. I think it's even more common with men or you
Uh-huh.
Oh,
young people.
Oh.
vijana young, rare.
Young people.
Rare.
Yeah.
Okay. Okay. Kwa mtu ambaye hajui story yako, situation yako, do you sometimes feel like you're embarrassed, you're shaking?
Judged. Watu husema mi ni mlevi. Kila mahali wanasema madam, enda utoe lock bana. Mi hata sikunywangi pombe.
Walai?
I'm like, surely mna waste hewa zenu mkiniambia nitoe lock. Sipendi pombe, sijaipenda pombe. Na pia ina affect condition vibaya sana.
Okay. It will worsen, eh?
Yeah.
Okay. Ati toa lock?
Yeah, kila mahali, kila time.
Oh, okay.
Yeah.
Kwani ukitoa lock, what has shaking got to do with locking?
Ulevi
Unajua kuna wale walevi wanatetemeka kabla
Yeah.
wakikunywa wana stabilize.
asubuhi yake.
Yeah.
Sasa anaamka akiwa ametetemeka kabla akunywe tena ndo arudi sawa.
Hiyo lazima ukuwe level nyingine.
So sawa wana assume ni mlevi hivyo.
So watu hudhani kuna mtu mwingine aliniambia nakaa heroin addict.
No.
But ili turn out pia yeye mwenyewe alikuwa amepitia hiyo life. So alikuwa anajiona through me.
Alikuwa nafikiri, oh,
Yes, I'm a heroin addict. Because pia hii kutetemeka inakaa kama withdrawal, si uongo.
really, eh?
Si uongo. Watu wengi, like, watu hawata approach. Kuna wenye wanataka kunishikilia, wanasema ataanguka, ataanguka. Mixed reactions kila mahali.
It's so, yani, visible.
Yeah. Siwezi ficha, siwezi ficha.
Hata
Hata nikimmeet niko namwambia niko na like I have a physical presenting condition, which I guess ni reason ingine mi huongea about this, kwa sasa nitabaki kwa nyumba 24/7, siwezi. Na kuna maisha inaishi, watu wanaishi huku nje, wacha tuende tuishi.
yeah.
Tuende tuishi.
Okay. So do you go, do you party, do you go to clubs?
We work in entertainment. After this hata tunaenda event yake hapa tu Westlands.
I know.
Yeah. And there's one tunarushanga pamoja.
Mi huishi, tunaishi life.
Yeah.
We live life. I love to swim.
I know, right?
I love to eat. I love to dance. I love to make noise.
Yeah.
I love to laugh. Soon I'll be a comedian. I keep saying this. I need to make it real. Vitu mingi. Life is here for living. Regardless chenye umepewa, regardless chenye whatever cards umepewa, tafuta reason ya kuishi maisha.
Yeah. Okay. Niko naye Nduta, anasema anaishi, unaishi? Well, sipendi kusema mtu anaishi.
Kwa nini?
Unaishi na, I mean, you're just going through a condition.
Na si chenye nani define.
Yeah. Yeah, it does not define you.
Yeah.
It's just that you have it now.
Yeah.
So is it curable? Ina tiba?
Haina cure, haina tiba saizi, it's manageable.
Parkinson's, haina tiba?
Mi nadhani iko, but wamekataa kututolea.
Okay.
But hizo ni conspiracy theory zangu, wachana na mimi. But ni manageable, ukipata dawa unafaa, ukipata ile support unafaa, it's very manageable.
Yeah.
Unaweza ishi a long life with a good quality of life.
Okay.
Usiniangalie hivyo mama.
Okay, sawa. So is it possible kupata watoto?
Yes.
Okay.
I think saizi juu ya contraceptives na juu ya pollution na juu ya vitu mingi mingi mingi, more cases zinatokea.
Yeah. Okay.
Yeah.
Are you looking forward to having children?
Personally sijaitaka watoto. I think ni baraka juu nilijikuta wamama wengi hawataki watoto.
Why am I meeting nowadays? I'm meeting everyone child free.
I guess
No, by the way, you're the third person this week. Nakutana naye anasema, ah, mimi sitaki watoto.
sijawahi taka watoto hata kabla ni diagnosiwe ama kitu kaa hiyo. Nilikuwa naambiana hata nyumbani, nilikuwa naambia because I think first mwili
Kwa nini na ulizaliwa? Martin.
Yeah.
Ngoja, ngoja, wache.
sikuchagua kuzaliwa. But naweza chagua kuzaa. Waelewa? I think kuna wenye wanakuanga na hiyo tamani kwa maisha yao, wanataka tu kuitwa mama, wanataka tu kuwa mzazi. Sijai kuwa nayo.
Okay.
Sijui.
Martin, na wewe?
Mimi half half. Half half with the right conditions. I think sahii maisha imekuwa ngumu sana, unajiuliza, hey, ukileta mtoto sahii anapata
Economy.
So yako ni financial situation as of now, which is not permanent.
quality of life gani? Financial na pia society pia society kwenye nimefika sahii, even disciplining a child and instilling ile the right foundation with na ma social media na nini, na feel sahii ni ngumu.
Foundation.
Sisemi ni impossible, but ni ngumu.
Okay, wachana na hizi factors za mtoto akishakuja. Would you want, ungewahi taka kuwa na watoto ama mtoto?
Anakuuliza kama wewe mwenyewe unataka kuhave mtoto.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Tunapenda watoto sana. We're really good with kids, sisi wote wawili.
But yeah.
But mimi
Hivyo pesa ikakuja mingi.
kuitwa mom sijai.
Hutaki kuitwa dad?
Nikakuwa billionaire labda.
Yeah.
So at least hapa kuna hope.
Kuna hope.
Kuna hope. Ai, kwangu ngumu.
Eh?
Ngumu.
Okay.
Ngumu. Kwa sababu hata nililearn condition inaleta, nikipata mimba saizi, so the whole pregnancy itakuwa worse and 6 months after. Na hizo 6 months ndo sasa mtoto anahitaji mama zaidi zaidi zaidi. So mbona tayari niko na situation. Mbona niongeze mashida kwa hiyo situation?
Okay.
Aside from me kutotaka mtoto, kuna condition pia lazima nifikirie. Yes. But I love kids.
Okay. So you really need to do liver cleansing?
Nishafanya hizi vitu zote mama. Nimekuwa na hii kitu almost 20 years.
Okay.
Almost 20 years. Hakuna kitu under the sun sijafanya.
So liver cleansing unafanyaga nini?
So inadependa kwenye umeenda kuona.
Ni kuna madawa ama natural?
Nimetumia maherbs, nimetumia madawa. Hakuna, like, nikikwambia hakuna kitu under the sun sijajaribu, hakuna kitu. Ile imebaki sasa ni brain surgery.
Kitu una consider kufanya?
Wacha ni exhaust hizi zote zingine, kwa sasa nikienda hapo it's irreversible.
Yeah, it's scary, man.
Sana.
Yeah.
Daktari akiniambia hivyo nilikuwa nasikia kukufa. In that moment nilikuwa najiuliza, I'm in my 30s, I'm in my early 30s. Wakianza kunikata venye ulikuwa unasema dentist akimiss na sasa brain surgeon. Bana, it's a lot to think about. It's a lot to think about, yeah. Yeah, so I just do the best I can. Na Mungu anaelekeza huku kwingine.
Okay. Mulipatana wapi ati kwenda?
Tuliintroduciwa na a fellow entertainment guy.
Entertainment,
Love on the first sight.
Kind of love on first phone call.
Kind of.
Yeah.
Just a phone call.
Yeah, phone call, messaging, WhatsApp.
Tuli have a call, nakumbuka mwanzo for 4 hours tulicheka tukaisha tukaisha tukaisha. Tunakuanga na ujinga. Sasa kudanganya. Humor yetu ni very different. Yeah, tulicheka sana tukabond.
Okay. Your people have met her?
Yes.
Okay.
Hata tulikuwa huko jana,
Jana, juzi.
Mom, dad.
juzi.
Dad.
Okay.
Yeah.
Amekubalika?
Amekubalika.
Inakubalika, inakubalika.
I'm not this condition. Mi si condition. Watu wenye wananikubali, yeah.
I know, yeah.
But yeah, kuna watu wenye wanaweza sema, oh, usisettle na huyu ako na yeah.
No, almost tena watu wa family are the worst. We hata tafadhali wewe uko na condition usikike ati ulipata ati ako na mwanamke ako na mtoto mmoja.
Ama tattoo, tattoo.
Even a child tattoo locks yani
Locks, vitu
Deadlock.
kwanza ako na dread huyo
mingi. Atakumaliza.
Kweli.
tattoo, usioe mwanamke ako na tattoo, usioe mwanamke ako na locks.
Masharti, masharti.
Yani vijisababu they don't hold water.
Don't hold for sure.
Anyway guys, I wish you all the best.
Asante
Martin,
Thank you so much.
sana.
take care of my sister.
He does, he
Ah, kabisa kabisa.
Yeah, lakini huyu anakaa pia anasumbua.
does, he does. Kichwa ngumu, niko na hii nywele ya kusumbua hapa mbele.
Huyu
Ananikimbiza saa zingine.
kidogo kidogo yeye ndio kusema.
Kwa relationship inakuanga mama mama baba wa kusema, but tusianze controversy sasa.
Sometimes.
Wacha tumalizie on a good note. Yeah.
Kidogo kidogo.
Angalie kidogo.
Unaona vile she's smacking her lips. Oh.
Yeah, but we have fun. We have fun.
Yeah. Oh, wow.
Yeah.
I mean,
You're a lovely host. Asante sana kwa kutuita hapa.
oh, thank you.
Yeah.
Asante sana,
Thank you.
Thank you so much.
tunashukuru.
Thank you.
Asante.
Thank you. And thank you so much for coming, because I'm assuming kuna mtu anasikiliza kipindi, they got to learn something. Kuna mtu who is living with Parkinson's. Umenielewa? Anapata hope. Oh, wow. Mine is not as bad. Umenielewa? Because I'm so sure unapataga watu wengine way worse than you. They can't even move. They're immobile.
Yeah. Na kuna pia wengine hawezi jua hata wako na symptoms zao hata hazionekani.
Yeah? Sasa, so now?
So inaitangwa an invisible disability. Nikimeza dawa saizi hakuna mtu atajua niko na condition. Labda unless umeniona TikTok ama mahali pengine. So I oscillate between invisible disability na kitu iko visible sana.
Yeah.
Kuna wenye wakidiagnosiwa mapema, you can keep the symptoms at bay kwa muda mrefu. So everybody's journey ni tofauti. Na kama pia wewe umejikuta na Parkinson's, usi give up, usi give up. There is hope. Na technology and medicine, kuna advancements mingi sana. Saizi nasikia wamefanya stem cells in Japan.
Yeah.
Wanajaribu kureplace hizo brain cells. Kuna vitu mingi zina happen. Pancreas, juzi nilisikia they're making a technological pancreas. So vitu kama insulin zitakuwa vitu of the past. Mi nangoja hapa, nangoja hapa nikiomba tu, a cure ipatwe in my lifetime.
Yeah. Once and for all. I mean, yeah.
Watu wana struggle, wanasuffer huku nje.
Okay.
Yeah.
Is it swali ya mwisho, I promise. Is it fatal? Ina hatari? Ina hatari gani?
Inaweza leta complications zenye zinaweza kukua, but the condition itself is not fatal.
Kama? Kama nini?
Sana sana mi husikiza like elderly people huwa wanaanguka sana.
Okay.
That can cause major major life complications depending on how old they are, their bone density, vitu mingi kama hizo.
Okay. Yeah, yeah.
Vitu zingine kama like, yeah, swallowing inakuanga shida ingine because
Swala.
Why?
ina affect, so it's a movement disorder. Swallowing is a movement. Digestion pia ni movement.
Yeah.
So hizi vitu zote after some time huwa zinaafektiwa. Watu wengi huwa wana choke because hawezi, the tongue doesn't work vile inafaa, hawezi meza chakula. Pneumonia pia ni ingine nilisikia na choking, kwa sasa chakula ikiingia kwa lungs inaleta infection. So complications related to the condition, si condition yenyewe itakumaliza.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
But where nobody gets out alive, my dear. Hakuna mtu atatoka hapa na yeah, so tuko tu sawa.
I know. Unaweza meza mate ikakunyonga.
Count your blessings, madam.
For real, yeah.
Count your blessings.
So where do you follow you? Kwa mtu ambaye anasikiliza kipindi, I would like to follow you honestly.
Thank you. Niko on TikTok as Nduta.
So Instagram, I'm not so big on TikTok.
Yes. It's okay, no problem. Zote ni jina moja.
Instagram? Nduta?
Nduta Mmbogori, Nduta Mbogori. Sorry, twende pole pole.
Nduta MB MM.
MM Ntombori.
MMBOGORI.
Nduta, MBM.
MMB.
Nduta MM.
Nduta.
M.
M.
B O.
B O.
Bogori.
G O.
G O.
R I. Imetokea?
R I.
Iko hapo. Umeipata?
Nduta Mbogori.
Ntombogori, ehe.
Oh, wow, okay. Oh, you have a following.
Yeah, tunajaribu pole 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 pole.
Naona friend yangu Lore Marvin is a very good friend of mine. Na kufollow wau also my sister.
Baraka.
Sawa, sawa, follow you, So nitaangalia zaidi.
Asante sana. Nitakufollow back for sure.
Yeah.
Niko on TikTok, niko on Facebook, niko on Instagram. Karibuni tuongee. Let's tusaidiane kwa hii maisha.
Tuko pamoja. DJ Martin.
Balta Sensei.
Asanteni sana kwa kuja.
Asante kwa
Guys, had an amazing week. Asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa kufollow. Majaliwa tuweze kupatana Jumatatu.